Majaribu yamekuwa mengi. Sometime akiongea majaribu, wewe unaona ni kama wanaume wamemnyemelea sana. Hapana. Sometime wanakosa chakula, anakaa kitabu iko hapa na hana food. Ukiona mtu ananunua maharagwe ya 20 bob, chapati moja ya 20 bob, wewe unafikiriaje? Lakini bado wamesimama. Ila wewe leo hii unaweza jipeana kwa sababu ya simu 18,000. Pigia makofi mazuri hawa watoto, Mungu awabariki sana. Tunawaombea neema ya Bwana, na huyu Mungu amekuwa pamoja nanyi mwaka huu, awe pamoja nanyi pia katika huu mwaka wa 2025 katika jina la Yesu. Na majaribu na matatizo ambayo mmeyapitia mwaka uliopita, msiyapitie mwaka huu katika jina la Yesu. Bwana awashike mkono, awape neema na kibali chake ya kutembea katika mwaka huu katika jina la Yesu. Mungu awe supplier wa maisha yenu katika jina la Yesu. Mahali wazazi hawatafanya, acha mkono wa Bwana ufanye. Mahali mkono wa marafiki hautafanya, acha mkono wa Bwana ufanye kwenu katika jina la Yesu. Ninatangaza kutoka juu ya madhabahu haya, kibali na neema ya Bwana iandamane nanyi katika jina la Yesu. Neema ya Bwana iwafunike katika jina la Yesu. Miongoni mwa vijana watamaliza shule na wabaki bila kazi, nyinyi hamutakuwa miongoni mwenu. Ninatangaza kibali cha Bwana kiwafungulie milango mapema katika jina la Yesu. Milango ya kazi ifunguke mapema, milango ya ndoa ifunguke mapema, milango ya ufanisi iwafungukie mapema katika jina la Yesu. Bwana awalinde na awatetee katika jina la Yesu. Sema amen. Salimia jirani yako, mwambie Happy New Year. Ambia mwingine ya kwamba Happy New Year. Nasema salimia mtu mwambie Happy New Year. Unajua watu wamekunja sura, sijui kama hukukula chapati kwa Happy New Year, I don't know hukuvaa nguo mpya, mimi sijui kama hukupata marafiki. Mwambie jirani yako ya kwamba Happy New Year. Hayo yote ni ziada, lakini kile cha maana ni ya kwamba wewe na mimi tumefika mwaka mpya. Sasa ambia jirani yako, mwambie yale mapigo na mateso ya mwaka uliopita, sahau hayo. Mwambie sahau hayo mapigo na mateso ya mwaka uliopita. Hizo vilio na hayo machozi sahau. Hayo mahangaiko na mateso sahau. Tayari Bwana ametupea mwaka mwingine ili atende jambo jipya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Nani aseme amen? Naona hapa ni kama ndio kuna imani nyingi na ni wachache. Hapa tuseme amen. Jameni, hapa tuseme amen. Hawa watu Mungu awabariki zaidi. Hapa tuseme amen. Jameni. Hapa tuseme haleluya. Pande hii tuseme amen. Sasa leo nitahubiri nikiwa hapa. Hapa mahali naona ni kama Holy Ghost na Mungu Mwana wote wako hapa. Pande hii ndio kuna Mungu Baba. Unajua Mungu Baba ni polepole tu, lakini Mungu Mwana na Roho Mtakatifu wako. So kwa pamoja tuseme amina. Basi hiyo imetosha, na acha tutembee katika njia hiyo. Biblia inasema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Fungua mioyo yetu Bwana, tupe ufahamu na understanding ya kiroho ili tuweze kuelewa kile unachokinena katika maisha yetu. Utukufu na heshima ikurudie. In Jesus name we pray. Amen. So nataka tujifunze neno kidogo alafu tushiriki meza ya Bwana. Na tulitangaziwa ya kwamba from today kuendelea mwaka huu ibada inaanza saa 3 na tunamaliza saa 6:30. Ibada inaanza saa ngapi? Saa 3 na tunamaliza saa 6:30. So intercessory inamaliza 45 minutes. Saa 3 na 45 tumemaliza maombi ya asubuhi. Saa 5, saa 4 na 45 tumemaliza praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. So ukikuja Sunday utatupata tukiwa hapo tunasema may the grace. Lakini hautarudi na sadaka, bado utaitoa. Hata kama utatupata kwa may the grace utatoa sadaka. Lakini umesikia? Sadaka utatoa. So tuangalie jambo hili. Andika kama unaandika kichwa ya ujumbe ni nguvu za meza ya Bwana. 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 Nataka uandike hiyo, nguvu za meza ya Bwana. Niruhusu leo niwe mwalimu kwako kidogo kabla hatujashiriki meza ya Bwana. Najua wengi umetarajia mambo mengine, but mimi Mungu ameweka hii katika moyo wangu ya kwamba tushiriki meza ya Bwana. Sema amen. Mambo ya kuzingatia katika hili, mambo ya kuzingatia katika hili. Number one, elewa jambo hili. Ushirika wa meza ya Bwana sio kula na kunywa kwanza. Mambo ya kuzingatia katika hili. Number one, ushirika wa meza ya Bwana sio kula na kunywa kwanza. Kwa sababu gani? Wengi tuko hapa na tumetoka katika madhehebu tofauti, na kuna ile dhehebu ya wenzetu ambayo kila Jumapili wanapopatana wanashiriki meza ya Bwana. Sio dhambi kushiriki, hapana. Lakini watu tunasema chochote unachokifanya bila ufahamu, bila hekima ya hilo tendo, naweza sema tendo hilo halikuzalii matokeo, tendo hilo halikupei faida. Sasa elewa jambo hili, ushirika wa meza ya Bwana, mwinjilisti, sio kula na kunywa kwanza. Nikisema kwanza inamaanisha kula na kunywa inahitajika, lakini sio first priority. Sasa swali ni first priority ni ipi? Elewa jambo hili, first priority sio kula na kunywa kwanza, lakini ni kile naweza semaje, ni kile ulichokusudia ndani ya moyo wako ili kitendeke wakati unashiriki meza ya Bwana. Narudia, ni kile ulichokusudia ndani ya moyo wako ili kiweze kutendeka au kutokea au kufanyika unaposhiriki meza ya Bwana. Wengi mnajua wakati tunakaa katika dining table, tukikaa pale unatarajia ule na baadaye ufanye nini? Ushibe. Hayo ndio matarajio yako. Lakini matarajio namba 2 ni ya kwamba ule chakula kitamu au chakula kizuri. Na sisi katika meza ya Bwana haiwezi kuwa na faida kwako kama hauna matarajio unaposhiriki meza ya Bwana. Lazima uwe na matarajio. Ni lipi unataka litokee katika maisha yako? Ni jambo gani unataka litendeke katika maisha yako? Ni nini Mungu anataka afanye au abadilishe katika maisha yako? Sasa wakati unashiriki meza ya Bwana kwa mtazamo kama huo, hii meza ya Bwana inaweza kukuletea matokeo. Lakini jambo lingine ni ile ufahamu unaokuwa nao kulingana na neno la Mungu unaposhiriki meza ya Bwana. Ni ile ufahamu unaokuwa nao kulingana na neno la Mungu unaposhiriki meza ya Bwana. Inamaanisha nini? Holy Communion unapoishiriki bila ufahamu wa neno la Mungu haiwezi kukuzalia matokeo. Holy Communion unapoishiriki bila matarajio ya kile ambacho unataka Bwana afanye na kukutendea kupitia hiyo Holy Communion haiwezi leta matokeo unless uwe na matarajio na uwe na ufahamu kulingana na neno la Mungu linasema nini katika hali yako wakati unashiriki meza ya Bwana. Salimia jirani yako muulize, kufika hapo umeelewa au pasa arudie? Ninaongea jambo hili kwa utaratibu sana. Kwa sababu gani? Wengine tumetoka katika madhehebu ambaye imekuwa desturi, imekuwa kawaida, lakini pia wengine unapata inafanyika once per year, na mwenye naifanya ni bishop kutoka majuu, ndio lazima akuja afanye nini? Holy Communion. Lakini kulingana na neno la Mungu hawajatuambia lazima kasisi ndio wafanye, hawajatuambia lazima bishop ndio wafanye, hawajatuambia lazima uhasia ndio wafanye, lakini anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawajatuambia mara moja kwa mwaka. Biblia inasema mara kwa mara. Mara kwa mara inamaanisha unaweza kuifanya hata kuanzia Monday mpaka Sunday, kama una ufahamu na kuna kile ambacho umetarget unataka kitokee katika kushiriki hiyo meza ya Bwana, unaweza ifanya kuanzia Monday mpaka Sunday.
Lakini tu hawajatuambia lazima tuifanye kanisani. Unaweza ifanye hata kwako nyumbani, so long as una ufahamu wa neno la Bwana na una kile ambacho umetarget, umelenga ya kwamba kitokee katika maisha yako, lazima kitatokea katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie unaelewa haya mambo. Mimi sitaki kukuacha nyuma, sababu nataka sisi wote tushiriki kwa ufahamu. Tumeelewana sasa? Si tunaweza soma ama tuachie hapo? Yaani mumekataa tusiachie hapo, si hapo imetosha. Tunaweza endelea. Haya, Wiseman amesema. Sasa nataka tupige hatua moja tu ambayo sio mbili, moja tu. Nini maana ya nguvu za meza ya Bwana? Nini maana ya nguvu za meza ya Bwana? Nini maana ya nguvu za meza ya Bwana? Au ndani ya Holy Communion kuna nguvu gani? Ndani ya Holy Communion kuna nguvu gani? Sababu tumesema ya kwamba ni nguvu ya meza ya Bwana. Watakatifu, I don't know nyinyi huwa mnaishiriki kwa njia gani, but nimekuja kuelewa pita Holy Communion inazo nguvu, inayo uwezo, inayo mamlaka zaidi ya jinsi tunavyofikiria na jinsi tunavyowaza katika jina la Yesu. Sema amen. Number one, meza ya Bwana inazo nguvu za meza ya Bwana inazo nguvu za kuhukumu miungu yote. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuhukumu miungu yote. Weka koma hapo. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuhukumu miungu yote na kukuepusha na mapigo yote ya uovu. Narudia, meza ya Bwana inazo nguvu za kuhukumu miungu yote na kukuepusha na mapigo ya uovu. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuhukumu miungu yote na kukuepusha na mapigo ya uovu. Narudia, meza ya Bwana inazo nguvu za kuhukumu miungu yote na kukuepusha na mapigo ya uovu. Sasa angalia, wengi wakati tunashiriki meza ya Bwana tumeshuhudia ikifanyika ukombozi, tumeshuhudia ikifanyika uponyaji katika maisha ya watu. Kile kinachofanyika ni ya kwamba si tamko la mchungaji, but ni ile nguvu iliyo ndani ya hiyo ushirika wa meza ya Bwana. Wakati naingia ndani yako, ina tamko la kuhukumu, ina tamko la kuondoa, ina tamko ya kuharibu kazi yoyote ya uovu, kazi yoyote ya ibilisi katika maisha ya yule anayeamini na baadaye kashiriki meza ya Bwana ndani ya maisha yake. Kuna hukumu ambayo inaachiliwa, na hiyo hukumu inaachiliwa juu ya kila nguvu zote za giza katika maisha yako. Sasa unaweza shangaa, siku nyingine tumeshirikisha meza ya Bwana mtu ambaye alikuwa na uvimbe kwa tumbo, baadaye akapiga nduru na kusema ya kwamba anasikia mwili yote ni kama baridi. Unaona ile baridi ya mtu mwenye ameweka kwa friji, anasema ni hivyo. Sisi wote tulishangaa, tukajiuliza baridi kama hii inatoka wapi? Kumbe nguvu za damu ya Yesu zilikuwa zinahukumu ile uvimbe iliyokuwa katika tumbo yake. Baada ya siku mbili aende operation, kwenda operation akalazimishwa apime. Alipopima wakamwambia hatuoni ule uvimbe tena. Daktari akamuuliza, umefanya nini? Umemeza dawa gani? Nani amekusaidia? Huyo dada akakumbuka ya kwamba kuna damu ya Yesu alishiriki. Akamwambia daktari ya kwamba nilishiriki Holy Communion. Daktari akamwambia enda na uendelee kumwabudu huyo Mungu wako, kwa sababu uvimbe hatuoni tena katika mwili wako, katika jina la Yesu. Nataka nikwambie leo, Holy Communion imebeba uwezo na nguvu ya kuhukumu miungu yote iliyowekwa katika mwili wako katika jina la Yesu. Wengine unapata shetani amejishindia mgongo wako, Amejishindia figo lako, amejishindia kifua chako, amejishindia mguu wako. Nataka nikwambie leo, unaposhiriki Holy Communion ina nguvu katika maisha yako ya kuhukumu miungu yote na kukuepusha na mapigo katika jina la Yesu. Na mwaka huu hakuna pigo litakuwa juu ya maisha yako, hakuna pigo litakuwa juu ya familia yako, sababu meza ya Bwana ina nguvu na mamlaka ya kuhukumu kila miungu katika maisha yako kwa jina la Yesu. Inawezekana kuwa mahali ambapo ulizaliwa kuna kitu waliwekeza katika mwili wako. Kuna uwezekano ya kwamba huyo mwanaume ambaye ulianzana naye kuna kitu aliwekeza katika mwili wako, lakini nimekuja kukwambia leo, hakiwezi stahimili nguvu ya Bwana, hakiwezi stahimili nguvu ya meza ya Bwana. Lazima kitasubdue, lazima kitanyenyekeshwa, lazima kitaondolewa katika maisha yako kwa jina la Yesu. Iwe ni magonjwa itapona, iwe ni magonjwa itaondolewa katika jina la Yesu. Mtu aseme amen. Sasa nguvu ya hii meza ya Bwana ina nguvu ya kuhukumu miungu yote. Wakati tunasema miungu yote tunamaanisha wengine saa hii katika hizi sherehe ambazo tumekuwa nazo, kuna mwingine ambao unapata ya kwamba nguo yako ilienda, haujui ni nani alipita nayo. Mwingine unapata ya kwamba silipazi yako moja ilienda, haujui ni nani alipita nayo. Mwingine unapata ya kwamba zile nywele ulitoa kwa kichwa ukaweka zilienda, haujui ni nani alipita nazo. Lakini hawa wanazozichukua wanamaanisha kile ambacho wanaenda kufanya na nywele yako, wanamaanisha kile ambacho wanaenda kufanya na makucha yako. Lakini nimekuja kukwambia usiogope na nywele zilizoenda, usiogope na nguo ambayo ilidisappear, sababu meza ya Bwana ina nguvu ya kuhukumu miungu yote isiyo na kazi na mamlaka katika maisha yako tena, katika jina la Yesu. Sema amen. Nimeona Sister wa Jesus yako pamoja na sisi na huwa anatusomea Kiswahili vizuri. Sasa sijui leo atafanyaje, sababu sasa hivi anaona ni kama amemkazia leo. Lakini sasa tunaweza jisomea ikiwa ngumu leo. Exodus 12. Tusome Exodus chapter 12. Exodus 12. Tuanzie 11 to 13. Tuanzie 11 to 13. So wale ambao wanatutengenezea walete tu tuiangaliange hapa. Tuongee kitu ambacho tunaona. Baba mwema uambie walete. Exodus 12, 11 to 13. Exodus ni Kutoka 12 mstari wa 11 hadi 13. Nani amefika hapo?
Kutoka mlango wa 12 mstari wa 11 hadi 13.
Yes.
Inasema, tena mtamla hivi, mtakuwa mmefunga viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka.
Mhm. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Aha.
Ni Pasaka ya Bwana, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Yes. Mhm. Yes. Mhm. Yes. Aha. Aha.
Mimi ndimi Bwana.
Yes.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote nikawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Mhm. Yes. Mhm. Amen. Aha. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unapoangalia katika maandiko haya unarealize mambo matatu makubwa. Namba 1 anasema ya kwamba mtaila ile Pasaka. Wakati alikuwa anazungumzia kula, wana wa Israeli wao walikula mwana kondoo. Lakini wakati wetu hatukuli mwana kondoo. Kwa sababu gani? Wakati wanakula mwana kondoo walikuwa wanatafsiri Kristo Yesu ambaye atapeana kuwa mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu, ama atakayechinjwa kwa ajili ya ukombozi ya ulimwengu. Sasa wao walikula Pasaka ama walishiriki meza ya Bwana kama kivuli, haikukuwa kitu ambayo imewekwa wazi, sababu aliyekuja kuiweka wazi alikuwa Kristo, na Kristo alikuwa hajakuja. Alikuwa Kristo na Kristo.
Kristo. Lakini wakati wanapaka ile damu kwa milango yao, walikuwa wanamaanisha damu ya Kristo ambaye sisi hatutaipaka kwa milango, lakini tutainywa na baadaye ipakwe katika milango ya roho zetu. That is why katika Ufunuo anasema niko mlangoni ninabisha. Sio mlango kama huu, ni mlango ambao ni mlango wa mioyo yetu. Ili andiko halijaandikiwa wale ambao hawajaokoka, liliandikiwa wale ambao wameokoka, lakini Kristo akitafuta nafasi katika mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi hatushiriki mwana kondoo ya kwamba kila mmoja wetu tumpee nyama, hapana. Lakini aliyekuwa mwana kondoo wa agano la kale amekufa katika agano jipya, akawa Kristo Yesu. That is why today tukishiriki, tunashiriki mwili wake, hatushiriki mwili wa kondoo, tunashiriki mwili wa Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Lakini damu yake hatuipake tena kwa milango, tunaipaka katika mioyo yetu ili ilete ukombozi na uondoleo wa dhambi na kutuponya na kutuweka huru katika jina la Yesu. Lakini jambo la pili anasema wanapokula, aliwaambia ya kwamba kula mkiwa mmesimama, mkiwa mmevaa viatu, mmefunga viuno vyenu, mmeshika fimbo zenu katika mikono. Kwa sababu gani? Alitaka awajengee utayari, wajue ya kwamba hawashiriki Pasaka wabaki katika utumwa, hawashiriki Holy Communion na wabaki katika vifungo. Lakini baada ya kushiriki, lazima safari za kuondolewa katika utumwa zianze katika maisha yao. Ndiyo maana nimekwambia lazima pawe utayari katika moyo wako kwa kile ambacho unakitazamia, ya kwamba unaweza shiriki meza ya Bwana ukiwa na utayari ndani ya moyo wako, ya kwamba ninaposhiriki sitarudi kuwa mgonjwa tena, ninaposhiriki sitarudi kushindwa mtihani tena, ninaposhiriki ninaondolewa katika umateka ya kukosa ndoa kwa muda katika jina la Yesu. Lazima hiyo utayari ya kutoka katika vifungo, ya kuwekwa huru iwe katika maisha yako. Sasa wakati umetengenezwa, anasema ya kwamba shiriki sasa, kwa sababu nitaachilia hukumu kwa kila miungu yote ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nitaachilia hukumu kwa kila miungu yote ya wapi? Ya Misri. Leo ninaomba Mungu aachilie hukumu kwa kila miungu yote ambayo imekushikilia katika jina la Yesu. Wengine mmeshikiliwa na miungu ili msipate kazi, wengine mmeshikiliwa na miungu ili ndoa ziharibike na kusambaratika, wengine mmeshikiliwa na miungu ili usifanye chochote kifanikiwe. But today hiyo miungu yote itakuwa judged na Bwana, ataijaji, ataihukumu, na anapoihukumu lazima papatikane kitu inaitwa freedom, na freedom ikipatikana utakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu. Salimia jirani yako mwambie leo kuna kuwekwa huru katika jina la Yesu. Miungu ipende isipende, lazima wakuachie huru, lazima wakuachie huru katika jina la Yesu. So that is why anasema ya kwamba unajua, Mungu awabariki sana. That is why nilitaka tuongelee kitu yenye tunaona itoke katika mafumbo ikuje reality. Aya. Sikia nikwambie, hii ni chapati na hii ni soda ya Black Currant. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe uamue ukule mwili wa Yesu ama ule chapati. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wewe uamue unywe damu ya Yesu ama unywe Black Currant. Wewe amua, sababu yote ni maine na yako hapa. Wakati Yesu anawapea mwili wake, hakuwapea mwili ya kwamba alikata nyama. Hapana. Biblia inasema ilikuwa mkate ambayo imetengenezwa, lakini nawaambia kuleni, kwa sababu hii ni mwili wangu. So unaweza angalia hapa, najua kama vile mnasema pasta, hii ni mwili gani hii? Na ni chapati Mama Austin ametengeneza na ametuletea. Hii ni damu gani hii? Na ni Black Currant. Unajua wengine mpaka wanajuanga kala za masoda. Achana sisi wengine tunakunywanga tu. Wakikuuliza unasema leta yoyote. Aya. Lakini nimekuja kukwambia, Biblia inasema wakati walishiriki, anawaambia ya kwamba usiku wa leo nitapita katika nchi ya Misri. Nikipita nina kazi gani? Kazi moja tu ya kuhukumu Waisraeli hawangetoka. Kama miungu ya Misri haingehukumiwa, Waisraeli hawangepewa ruhusa. Lakini angalia, sio tu kuwapea ruhusa, Biblia inasema ya kwamba atawafukuza muondoke katika mji wake. Kwa sababu gani? Ya yale mateso na mapigo atakayopata, hata wakubali tena muendelee kukaa na yeye, lazima atawafukuza mtoke katika nchi yake. Nataka nikwambie leo, kuna mapepo yatakuachia leo. Hayakuachii kwa sababu yanataka, yamelazimishwa na nguvu za Holy Communion, yatalazimishwa na nguvu ya meza ya Bwana, na baadaye yatasema ya kwamba huyu acha aende, hatutamshikilia tena, acha aende, hatutaharibu maisha yake tena, acha aende, hatutamsumbua tena, katika jina la Yesu. Najua ya kwamba umejaribu kwa muda ili uweze kujiokoa, umejaribu kwa muda ili uweze kupenya na kusonga katika maisha, lakini kwa muda mrefu haijawezekana. Nimekuja kuambia leo ni wakati wako wa kutoka katika utumwa, ni wakati wako wa kutoka katika vifungo, upige hatua tena, ufike mahali Bwana anataka ufike katika jina la Yesu. Ni wakati wako. Alamasalakatariamando, sema amen. Lakini jambo la pili, meza ya Bwana inazo nguvu za kuondoa unyonge na udhaifu na kukuunganisha na nguvu za Bwana. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuondoa unyonge na udhaifu na kukuunganisha na nguvu za Bwana ili uweze kupiga hatua katika safari ya mafanikio. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuondoa unyonge na udhaifu na kukuunganisha na nguvu za Bwana ili uweze kupiga hatua katika safari ya mafanikio. Safari ya 2025 unahitaji nguvu za Bwana. Safari ya 2025 unahitaji kuunganishwa na nguvu za Bwana, sababu kuna unyonge na udhaifu ambao napata wengine tunapoanza safari tuko sawa, lakini tukifika mbele tunaanza kujivuta, tukifika mbele tunaanza kulala na wengine hatuwezi amuka. That is why hata Waisraeli, Biblia inasema Bwana akatuma ujumbe akawaambia, mmezunguka mlima huu vya kutosha, inuka na msimame, muangalie kuna njia upande wa kaskazini na baadaye muifuate. Kwa sababu gani? Kuna roho ambazo zitakuruhusu uanze, but zitakuzuia usimalizie. Kuna roho ambazo zitakuruhusu uanze kwa kishindo, lakini hapa katikati zitakudhoofisha, hapa katikati zitakufanya kuwa wiki. But meza hii ina uwezo na mamlaka ya kuondoa unyonge, ya kuondoa udhaifu na ikuunganishe na nguvu za Bwana, ili katika safari ya mafanikio uendelee ukiwa na nguvu katika jina la Yesu. Ndiyo maana tunaishiriki katika mwanzo wa mwezi tukitangazia shetani ya kwamba iwe mwezi wa kwanza bado tutasimama katika uokovu, iwe mwezi wa pili tutasimama katika uokovu, iwe mwezi wa tatu na wa nne bado tutasimama, sababu meza hii imetosha kukuenergize enough ya kwamba unaweza simama Januari hadi Disemba ukiwa bado unatumika na umesimama katika imani bila kutingizika katika jina la Yesu. Najua kuna watu wanakuangalia wanasema ya kwamba kanajifanya, acha tungoje mwezi wa pili. Nataka nikwambie leo, watangoja, watachoka, hawataona aibu yako, hawataona kuanguka kwako, kwa sababu Bwana anakuenergize, anakutia nguvu ya kusonga katika wokovu, na baadaye Kristo atukuzwe katika maisha yako katika jina la Yesu. Nataka nikwambie 2024 inawezekana kulianguka sana, lakini 2025 hautaanguka. Bwana atakupa neema ya kusimama katika jina la Yesu. Hatutarudi nyuma. Kuna neema ya Bwana itatuwezesha kusimama na kupiga hatua katika mafanikio katika jina la Yesu. Waombezi bado wataomba, wainjilisti bado watainjilisha, watumishi bado Simama na your wife, tuwapigie makofi mazuri. Wapigie makofi mazuri hawa watumishi. Simama tu na mke wako, wapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Imagine Willy ametoa dread na leo ni Jumapili ya kwanza ya Januari 2025 na ameingia kanisani. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Na meza hii ya Bwana iwatengenezee nguvu ya kushikamana pamoja na tuendelee katika mwaka huu katika jina la Yesu. May the Lord bless you. Mungu awabariki sana. Karibu viti. Wapendwa, si kawaida, si kawaida. Eti Willy ametoa dread, sijui aliambiwa na nani, lakini sio mimi. Lakini hata mwenye alimwambia alikuwa na uwezo wa kurefuse. Kama amekubali ni kwa sababu Roho Mtakatifu kuna kazi anaifanya ndani yake, na aendelee katika jina la Yesu. Sema amen. Wapendwa, acha niwaambie wale mnayeoa na wale ambao mtaoa, hakuna mwanadada mubaya. Narudia tena, hakuna mke mubaya unless wewe mwenyewe umfanye kuwa mubaya. Nilikuwa naangalia huyu wangu, tulipatana na yeye kakiwa kakonde, nilikuwa namwangalia kwa picha, lakini saa hii bwana ameweka vitu ameweka vitu. So tengeneza hiyo yako pia ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie tengeneza hiyo yako, achana mambo ya tamaa ya wengine, tengeneza yako. Kama ni mafuta we nunua, kama ni nywele weka, kama ni makucha bandika weka. Bwana Yesu asifiwe. Kuona hana makucha sio issue. Wachinese wametusaidia, wameleta makucha unaweka. Meno pia wameleta, hata ikiwa na tatu ziliondoka weka ya dhahabu ziko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mambo ya kuangalia unasema eti, oh, nilijigonga kwa ukuta. Ulijigonga wapi? Hiyo ni mawazo chafu. Haujajigonga popote, uko tu sawa. Nunua skati huyu dada aweke. Saa hii ukiona hata za nyuma haziko, weka bandika. Nini mbaya na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Weka nini? Bandika. Saa hii kuna hizi zingine mnaziita aje? Za booster. Weka booster bwana. Ay, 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 ay. Sema haleluya. Exodus 12 tumeisoma. So nataka tusome hili andiko alafu tupige hatua. First Kings chapter 19 verse 6 to 8. First Kings 19 6 to 8. So meza ya Bwana inatuondolea unyonge na udhaifu na inatuunganisha na nguvu za Mungu za kutusaidia kutembea katika safari ya mafanikio. First Kings chapter 19 6 to 8. Yes, msomaji.
Wafalme wa Kwanza 19:6 hadi 9 inasema hadi 8 inasema, akatazama, kumbe pana mkate umeo akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa
6 hadi 8. Pana mkate umeokwa juu ya makaa.
na gudulia la maji.
Hiyo ni kibuyu, ndiyo Kiswahili ya sasa. Ndio gudulia la maji, sio gudulia ya nguo. Ni kibuyu.
Pana mkate umeokwa juu ya makaa na kibuyu ya maji kichwani pake.
Yes.
Akala, akanywa, akajinyosha tena.
Yes.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Yes. Yes. Aha.
Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Yes. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu Eliya. Biblia inasema alipokuwa katika mlima Karmeli alifanya mishangao kwa sababu Mungu aliachilia moto ukaramba sadaka, ukaramba maji na ukafyeka kila kitu. Biblia inasema that day akawaua manabii wa Baali zaidi 500 akawachinja. Lakini Biblia inasema huyo mfalme aliposikia ya kwamba watumishi wake wameuawa, Biblia inasema yule mwanamke akatoa tamko, akasema ya kwamba jinsi ulivyofanya watumishi wangu, nami ndivyo jinsi nitakufanya. Biblia inasema ya kwamba akaogopa Eliya, na baadaye Ya mtu amletee. Na baadaye akamwambia Bwana ya kwamba uniue kwa sababu mimi si bora kuliko mababa zangu wa imani walionitangulia. In other words, sio kwamba tamko ya yule mwanamke ilimshitua, hapana, ilikuwa pigo nyuma ya hiyo tamko, ilikuwa pigo. Lakini Biblia inasema akaona ni kama hana nguvu tena za kupigana, hana uwezo tena ya kupigana, so akadai afe. Kwa sababu gani? Alijihesabu kuwa duni mbele ya huyu mwanamke, na ilhali amepiga wengi zaidi na akawaua. Akasahau Mungu aliyeshusha moto kwake, akasahau, nguvu zikamuishia, akabaki kuwa hana nguvu tena. Lakini angalia, neno la Mungu linasema wakati mbingu ilimtazama ikaona ya kwamba huyu mwanaume hawezi akafa saa hii, kwa sababu bado kuna kazi hajaikamilisha, hajamchagua Elisha ili apigane vita kwa niaba yake. Kuna watu watamwagia mafuta, akasema bado wewe hautakufa. Lakini kitu mbingu ilichofanya, Biblia inasema malaika akamuguza, akamwambia amuka, ule na unywe. Kwa sababu gani? Amepewa mkate na akapewa maji. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa nini? Mkate na akapewa nini? Maji. Sasa nataka tuulizane maswali, ni mkate gani kwa hizi tunazonunua dukani na ni maji gani kwa haya tunayochota mtoni unaweza kunywa na ukala na ukatembea siku 40 mchana na usiku, uko katika safari na hauna njaa? Unakuja kurealize ya kwamba sio mkate wa mkate na si maji ya maji, kwa sababu hakuletewa na kunguru alichokila, hakuletewa na mtu alichokila, lakini ni chakula pekee kilishuka kutoka juu mbinguni akala. In other words, alishirikishwa meza ya Bwana kutoka juu mbinguni, ikamuongeza nguvu, ikamupa uwezo ya kutembea katika safari yake ya huduma siku 40 na usiku 40. Nataka nikwambie leo, wakati tunashiriki meza hii, inazo nguvu za Bwana ya kukuondolea udhaifu na ikuunganishe na nguvu za Bwana zitakazokusaidia kutembea katika 2025 katika jina la Yesu. Sema amen. So usione kama chakula tu, ndani yake ina nguvu ya kukusaidia wewe na mimi ili tutembee katika 2025 bila kuchoka na bila kuhangaika katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la tatu, meza ya Bwana inazo nguvu za kuvunja mkono wa adui wako na kumnyang'anya silaha anazozitumia kukushambulia. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuvunja mkono wa adui yako na kumnyang'anya silaha anazozitumia kukushambulia. Narudia, wale ambao wa Kiingereza itafute kwa Kiingereza. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuvunja mkono wa adui yako na kumnyang'anya kila silaha anazozitumia kukushambulia. Narudia mara ya mwisho. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuvunja mkono wa adui yako na kumnyang'anya kila silaha anazozitumia kukushambulia. That is why Daudi anasema ya kwamba kwa sababu ya vita alizozipigana alishindwa kufanya ama kuijenga nyumba ya Bwana hadi wakati vita zilikoma, maadui zake wakawekwa chini ya miguu yake. That is why alipata amani pande zote. Sasa kuna amani hautayapata wakati mkono wa adui yako bado ungali na nguvu juu ya maisha yako. Kuna ushindi hautaupata wakati silaha za adui zako bado wangali nazo katika mikono yao. Kuna upenyo wa maisha hauwezi kuupata wakati adui yako bado ana nguvu katika mkono wake. Sasa meza ya Bwana haishughuliki tu na magonjwa ndani yako, inashughulika na mkono wa adui, inashughulika na silaha za adui, inashughulika na mkono wa adui. Ndio maana nataka nikwambie leo, ile mikono wanayenyoosha juu yako haitanyoosha tena, sababu kupitia meza ya Bwana itavunjwa vunjwa leo katika jina la Yesu. Zile silaha zinazokushambulia hazitakushambulia tena, kupitia meza ya Bwana zitamalizwa nguvu, zitaondolewa katika mikono ya wale wanaokutesa katika jina la Yesu, sababu meza ya Bwana imejitosheleza kudili na maadui zako, imejitosheleza kudili na Farao wako. Farao hakuwaachilia kwa sababu alitaka. Biblia Nasema ya kwamba pigo la kwanza na la tisa lilishindwa kumuondoa. Inawezekana umefunga haujapata kile unachokitafuta. Inawezekana umetoa sadaka haujafikia malengo yako, lakini nimekuja kukuambia leo, hili ni pigo la 10, limetosha kudili na adui yako, limetosha kudili na nguvu zake, limetosha kudili na maungu yao, limetosha kudili na kile wanachokitegemea kwa ajili ya kukunasa na kukuweka katika utumwa katika jina la Yesu. Na leo hii watakuachia kwa jina la Yesu, wataachia mumeo kwa jina la Yesu, wataiachilia ndoa yako, wataiachilia watoto wako. Lazima masomo ya watoto wako ifaulu na kufanikiwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa Ezekiel chapter 30. Ezekiel chapter 30 verse 21 na 22. Ezekiel chapter 30 verse 21 na 22. Ezekiel 30 21 na 22. Unajua wakati tunasema ya kwamba meza ya Bwana inazo nguvu za kuvunja mkono wa Ibilisi na kumnyang'anya silaha zake anazozitumia katika maisha yako. Nyinyi hizi silaha wakati mnaangalia, one unaona uchawi, two unaona urogi, three unaona majini, four unaona mapepo. Hiyo yote ni sawa, sijakataa. But wengine unapata ya kwamba enemy amewekeza katabia ndani yako na anakatumia kama silaha ya kuharibu maisha yako. Umewahi jua hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ambao unaweza pata ya kwamba wewe ni mwimbaji mzuri, lakini shetani amekuwekea katabia ka hasira. Ukijamu kila kitu kinaharibika. Hiyo ni silaha ya shetani ambaye anaitumia kuharibu maisha yako. Sasa hii meza ya Bwana imetosha kuharibu nguvu zako ka hasira. Ukajipata ya kwamba ghafla hauna tena hasira, ya kwamba ghafla umebaki tu momo. Unajiuliza ilikuwaje? No, meza ya Bwana inazo nguvu ya kudili na kila silaha yote ya uovu anaitumia kuangamiza maisha yako katika jina la Yesu. Na leo lazima ikuachie katika jina la Yesu. Jua ya kwamba wengine si kupenda kwenu kutohudhuria ibada ama kutohudhuria mikutano ya kiungu, si kupenda kwenu, but kuna kakitu ambako enemy anatumia katika maisha yako. Unajipata ya kwamba amekupendesha football sana kuliko ibada. So hiyo ni silaha ambayo anaitumia kuharibu maisha yako. Wengine unapata amekupendesha pornography sana kuliko wimbo za Kikristo. Hiyo ni silaha ambayo anaitumia katika maisha yako. Sasa hii meza ya Bwana ina uwezo ya kudili na silaha kama hiyo, ikaiondoa katika maisha yako na maisha yako yakapiga hatua nyingine katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mahali popote hiyo tamaa ya pornography ilipo, au mahali popote hiyo tamaa ya secular ilipo, ikishaondolewa na baadaye gospel music ziingie, utajipata ya kwamba katika maisha ya Ukristo unapiga hatua, katika maisha ya kumpenda Mungu unapiga hatua, lakini enemy anajua ili akunyime hiyo hatua, anakuwekea kitu kingine ya kwamba umix mambo mawili, ya kiungu na ya dunia. Na Biblia inasema hauwezi tumikia wafalme wawili na ukakuwa sawa, sababu utapendeza mmoja na utachukiza mwingine. Sasa ili tutumikie mmoja, lazima hiyo silaha ya kupenda wimbo za kidunia iondoke ndani yako, na baadaye Mungu akupe neema na tamaa na kiu na njaa ya kupenda wimbo za kiungu, na baadaye unaweza kupiga hatua katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu watakatifu niwaulize swali. Hakuna siku ambaye umesikia kwamba wewe ni mnyonge kabisa, mnyonge kwa roho, hata mnyonge kwa mwili, lakini unapata ukipea masikio yako na moyo wako kwa wimbo za gospel, usikie mbili ama tatu, unajipata umeanza kulibakashana baba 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 rika kaka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mhubiri hapa amekwambia eti ni masaa ya kuomba. Lakini zile wimbo ambazo umezifungulia moyo wako, mahali zimeingia, zinaanza kuzalisha kitu ya kiungu, zinaanza kuzalisha kitu ya kiungu. It is the same. Ukipea masikio yako na moyo wako secular music, kitu kitatendeka ni ya kwamba kuna katamaa fulani kanaanza kuumbika, si katamaa ka kiungu, ni katamaa ka kimwili. Sasa haka katamaa kanakuja kuwa kikwazo katika tamaa ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi ndizo silaha Ili wewe na mimi katika mwaka wa 2025 tuweze kupiga hatua katika jina la Yesu. Tumesoma hiyo kitabu Ezekiel.
Ezekieli mlango wa 30 mstari wa 21 hadi 22 nasema, mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao.
Yes. Sikia, mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao. Sasa ngoja msomaji. Farao kwa wale wa Israeli alikuwa kama ibilisi kwao. Kwa sababu gani? Aliwatumia katika mnyanyaso, hakuwapea amani na utulivu, lakini pia alitumia miungu kuwashika na kuwaweka katika utumwa wao. That is why Mungu anasema ya kwamba nitaihukumu miungu yote ya Misri. Wala naihukumu ni kwa sababu asipoihukumu hawatawekwa huru, asipoihukumu wataendelea. Hebu utaniambiaje Pita, wanakupeleka kwa nchi ya Kanani ya asali na maziwa, lakini hapa njiani wanamwambia Musa ya kwamba utuache tu turudi huko, sababu pande yetu tulikula vizuri na tukanywa vizuri. Unajiuliza, hawa wanaume vichwa vyao ni vizuri? Ni kwa sababu ile chakula ilitoka kwa miungu yao, ni kwa sababu zile divai ziliwekwa kwa miungu yao. Sasa wakati wanakunywa, wanadedicate roho zao, wanadedicate mioyo yao katika miungu ya Farao. In other words, anawateka nyara, anawateka mioyo akitumia nguvu ya miungu yao. That is why wako kwa safari ya kwenda Kanani, lakini mioyo yao haiko Kanani, mawazo yao hayako Kanani, bado wako Misri. Kwa sababu gani? Ya ile miungu ya Misri iliwateka mateka na ikawateka mioyo yao na mawazo yao. Ndiyo maana leo unaweza imba, lakini moyo na mwili wako iko bado katika usharati. Unaweza tabiri, lakini moyo wako na mawazo yako iko katika kunena uongo. Kwa sababu gani? Hiyo miungu ambayo imekuteka haijahukumiwa. But today nimekuja kukuambia, fungua moyo wako ili meza ya Bwana iachilie nguvu zake ndani yako, na hiyo miungu iweze kuhukumiwa katika jina la Yesu. Tunaweza zaliwa na wachawi, lakini wokovu haitupei license ya kutumikia Bwana kwa madhabahu tukiwa bado watoto wa wachawi. Inatubadilisha, inatufanya wana wa Mungu na tunamtumikia tukiwa wana wa Mungu tuliokombolewa na kununuliwa na damu ya Kristo katika maisha yetu katika jina la Yesu. That is why meza ya Bwana inahukumu miungu yote ya Farao. Leo hii hatuna Farao wa Misri, bado tuna mapepo, tuna majini, tuna uchawi, tuna magonjwa, tuna laana ambazo tumelaaniwa na watu, lazima zihukumiwe katika jina la Yesu. Lazima zihukumiwe, lazima zihukumiwe katika jina la Yesu, ili tuweze kumwabudu Bwana tukiwa huru, tena huru kweli kweli. So soma hilo andiko mami.
Mwanadamu, nimeuvunja mkono wa Farao mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa au kuzongwa kwa kitambaa, upate kuwa na nguvu za kushika upanga.
Yes. Ehe. Ehe. Yes. Ehe.
Basi Bwana Mungu asema hivi: tazama, mimi ni juu ya Farao mfalme wa Misri, nami nitamvunja mikono yake, mkono ulio wenye nguvu na huo uliovunjika, nami nitauangusha upanga ulio katika mkono wake.
Aha. Yes. Yes. Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaelewa Mama Austin, kumbe Mungu hakuwatoa Waisraeli Misri hivi hivi. Wakati wanashiriki meza ya Bwana, Mungu pia alishughulika na mikono ya Farao, alishughulika na panga za Farao. Biblia inasema ya kwamba akamvunja mkono, na anasema ya kwamba huyo mkono hautaungwa tena, hautawekwa dawa tena. Lakini tu anasema atavunja na ule uliobaki na amunyang'anye upanga wake katika mikono yake. Anamaanisha nini? Kuna adui katika maisha yako, lazima avunjwe mikono yake ili asiwe na nguvu ya kukushikilia tena. Kuna adui katika maisha yako, lazima nyang'anywe upanga ili asiwe na nguvu ya kuamuru vita tena, ili wewe na mimi Tuweze kuwa huru na tupate kile ambacho Bwana anataka tukipate katika jina la Yesu. Yaani nataka niambie, mzee wako kutookoka unafikiri ni kupenda kwake? Hapana, kuna Farao amemshika kwa mikono yake mbili, ambayo kila wakati anamtishia ya kwamba ukiamua kwenda nitakuonyesha. Huyo Farao lazima mikono yake ivunjwe. Ikishavunjwa, una uwezo wa kumwona hata saa hii mume wake akiingia katika ibada. Kwa sababu gani? Kila mikono iliyokuwa inamshikilia imevunjika katika jina la Yesu. Ndio maana siku ya leo kupitia meza hii ina uwezo, ina nguvu, ina mamlaka ya kudili na kila mikono ya uovu ambayo imekushikilia, lakini na kila pigo lote la uovu lazima likomeshwe na lisimamishwe katika maisha yako kwa jina la Yesu. Kuna mengine magonjwa mliokuwa nayo utaulizanga ya kwamba ilienda wapi, sababu hautakuwa nayo tena. Hii meza ya Bwana imejitosheleza kupita ndani ya mwili wako na iharibu kila Farao ambaye amesimamia maisha yako kwa muda katika jina la Yesu. Sema amen. Tingiza jirani yako, mwambie inafanyika leo, sio kesho. Mwambie mwingine ya kwamba ni leo tu inafanyika, sio kesho. Sasa hii ndio ufahamu ambao nilikwambia, meza ya Bwana sio tendo kwanza ya kukunywa na kukula. No, lazima ikuingizie ufahamu. Sasa wakati unashiriki katika ufahamu huu, unaweza sasa kuangalia ni kitu gani unataka kitokee, na ukasema aha, huyu Farao mwenye amekalia mafanikio ya familia yangu, leo nakupeleka kwa meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nakupeleka kwa meza ya Bwana. Huyu Farao wa magonjwa katika maisha ya watoto wangu, leo nakupeleka kwa meza ya Bwana, sababu neno la Mungu linasema alipigwa msalabani ili mimi nipone. Sasa kwa hiyo ninachukua damu ya Yesu na mwili wa Yesu, ninapozishiriki uzima wa Kristo iumbike ndani yangu, na magonjwa haya ninayaacha kwa hii meza katika jina la Yesu. Utashangaa ghafla wakipima tena wanakupea ripoti tofauti. Utashangaa ghafla wakipima tena wanakwambia mama, kaa kwanza hapa. Wanajiuliza ni nini? No, daktari naita madaktari wengine wanakwambia kwamba tuambie ulifanya nini, mbona ile ugonjwa iliyokuwa inakusumbua hatuioni tena, ulifanya nini? Inawezekana kuwa umeng'ang'ana na promotion kwa muda. Huyo ni Farao, acha mikono yake ivunjwe leo na baadaye promotion yako iachiliwe katika jina la Yesu. Wengi umeahidiwa kazi kwa muda hujawahi pata, na mwenye amekuahidia kila wakati mkionana anakwambia nitakupigia, nitakupigia. Saa hii mwaka imeisha, unaanza mwaka mwingine. Huyo ni Farao ambaye ameshikilia kazi ya mikono yako. Wakati tunashiriki meza ya Bwana, acha mikono yake ivunjike na baadaye upate upenyo katika maisha katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la aina moja la mwisho, alafu tuweze kuomba. Jambo la aina moja la mwisho, meza ya Bwana inazo nguvu za kuharibu na kubomoa meza zote za adui ama za shetani. Meza ya Bwana inazo nguvu za kuharibu na kubomoa meza zote za shetani. Kuna wengine umeshirikishwa meza za kipepo, wengine kwa ndoto, wengine hata waziwazi. Sasa meza hii ya Bwana inazo nguvu za kuharibu na kubomoa na kuvunja meza zote za kishetani katika maisha yako. Wengine unapata ya kwamba watoto wetu wameshirikishwa nguvu za Illuminati na nguvu za Freemason kwa kuwapea juice, kwa kuwapea biscuit, kwa kuwapea mkate. Hiyo ni meza ya uovu iliyoandaliwa mbele ya mwanao. But wakati tunashiriki meza hii ya Kristo, ina uwezo wa kudili, ina uwezo wa kuharibu, ina uwezo wa kuangamiza hizo meza zote za uovu katika maisha ya mwanao, na baadaye akawa huru na maisha yake kaendelea katika jina la Yesu. Nisoma hili andiko alafu tuombe. First John chapter 10 verse 20 to 21. First John chapter 10 verse 20 to 21. First John chapter 10 verse 20 to 21. Yohana wa kwanza 10:20 hadi 21. Shalamanda rabosando. First Corinthians Unasema First John. First Corinthians, sorry. Najua mmeng'ang'ana sana kutafuta John. First John 10 inapatikana kweli? First Corinthians 10 20 to 21. Na wewe ulikuwa umeandika First John 10 na ukaandika kabisa. Nadhani nao umeandika First John 10. Ni kama sasa tutasoma kitabu ya Yuda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma ya Samson. Kitabu ya Samson chapter 5. Yes, soma msomaji.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 20 hadi 21 inasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka havitoa kwa mashetani,
Vitu vile wavitoavyo sadaka wanavitoa kwa mashetani.
wala si kwa Mungu.
Wala si kwa Mungu. Yes.
Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunasema ya kwamba mjifunze kutoa kwa madhabahu ya Mungu, si kwa sababu tunapenda sana sadaka zenu, ni ili mjifunze kutoa kwa Mungu. Unanisikia upendo? Anasema vitu vyote mnavyovitoa ambavyo si kwa madhabahu ya Mungu, hamuvitolei Mungu, mnatoa kwa mashetani. Unaona sasa? Lakini anasema sio hivyo, kwa sababu sitaki muendelee kushirikiana na mashetani. Mnashirikiana na mashetani kwa njia gani? Kwa kuwatolea sadaka zenu, kwa kuwatolea vitu vyenu. Sasa utaniambiaje ya kwamba unatoa sadaka kwa makumbusho na uniambia kwamba unashirikiana na Mungu kwa njia gani? Kwa njia gani wapendwa? Unashirikiana na Mungu kwa njia gani? Ya kwamba unatoa vitu, ya kwamba mtoto mwenye anaenda jandoni anapita kwako, unachota gorogoro tatu za mahindi unampea, mwenye anapiga chini nyumba, na baadaye unachukua mbuzi kwa kambu unafungua na unampea, eti kwa sababu wewe ni yanko yako. Wewe ni yanko yako, sijakataa, lakini wewe ni yanko ambaye umeokoka. Na kwa sababu umeokoka, usishirikishe sadaka zako katika madhabahu ya mila na desturi. Shirikisha sadaka zako katika sherehe ambazo zinamtukuza Bwana, katika sherehe zinazolibariki na kulitukuza jina la Bwana. Salimia jirani yako, mwambie umesikia. Unajua tukifika hapo mnaniangalia, mnasema pastor, nyamazia hiyo kwanza, tushiriki meza ya Bwana. Nimesikia, nimenyamaza. Soma.
Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Ehe. Unaona, hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Utakikunywia aje kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani? That is why mnaona ya kwamba tunaendelea kuharibikiwa, sababu wamechinja ng'ombe na baadaye mtoto amemvika zile vitu, zile nyama zake wameziongelea kwa madhabahu yao, na baadaye ndio wanakatia mguu wa ankoo, unaenda nao nyumbani. Hii sio mguu. That is why kina Daniel walikataa divai ya mfalme, wakakataa chakula cha mfalme, si kwa sababu kilipikwa vibaya, hapana. Anasema ya kwamba hii ni najisi, tukishaikula itanajisi maisha yetu. In other words, hatutamwabudu Bwana jinsi inavyostahili. Ile neema itanyonywa, na wengi mmenyonywa neema kwa kushiriki meza za mashetani na kwa kushiriki vikombe za mashetani. Sio mimi nimesema, si ni Biblia? Soma mama.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hatuwezi shirikiana katika meza ya Bwana na meza ya mashetani, inamaanisha nini? Meza ya Bwana imeinuliwa zaidi, ambapo hata kama ulishirikishwa meza ya mashetani, ile chakula uliyoshirikishwa lazima ipoteze nguvu ndani yako, ili chakula cha meza ya Bwana kiendelee kutawala mwili wako na kutenda kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu hata kama ulishirikishwa kikombe cha mashetani, hii damu ya Kristo ambayo tunaishiriki ni damu ambayo ina value kuliko damu za makafara zote. Inamaanisha nini? Ndani yake ina nguvu ya kuharibu hizo damu za makafara na hizo vikombe za mashetani ulizoshirikishwa, ili maisha yako yaweze kupiga hatua na yaweze kuwa na uzima wa Kristo katika maisha yako katika jina la Yesu. Nani aseme amen? Sasa sema amen. Sasa andika andiko hili alafu funge daftari. John 6:48 to 60. John 6:48 to 60. Funga daftari. Alafu tunataka kuomba.
48 hadi 60. Soma hiyo kama umepata.
Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 48 hadi 60 inasema, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yes. Yes. Sikia, huyo ni Kristo. That is why nilikwambia kwa agano la kale Waisraeli walishiriki mwana kondoo. Sasa Yesu anatuambia yule mwana kondoo aliyemshiriki, kwa leo hatushiriki nyama ya kondoo. Anasema mimi ndiye chakula cha uzima. In other words, hii meza ambayo tumeiandaa ni Kristo. Sijua kama mnanielewa. Yeye ndiyo chakula cha uzima. Kama kuna chakula cha uzima, kuna chakula kiletayo magonjwa. Lakini kama hicho chakula kiletayo magonjwa kiko ndani yako, wakati chakula cha uzima kinaingia, lazima hicho chakula cha magonjwa kipoteze nguvu ndani yako kwa jina la Yesu. Hii ni mwili wa Kristo na ni damu ya Kristo ambaye ni chakula cha uzima. In other words, mwaka huu lazima wewe na mimi tuishi katika jina la Yesu. Jinsi ambavyo tumeingia na uzima, tutaimaliza Disemba tukiwa bado hai katika jina la Yesu. Hakuna mtoto wako atakufa, hakuna mume wako atakufa, hakuna mke wako atakufa. Watoto wako wamelindwa, hata familia yako imelindwa katika jina la Yesu. Sababu hiki ni chakula cha uzima, si chakula cha wafu. No, si chakula cha wadhaifu, ni chakula cha uzima. Hata kama ulikuwa hapa, wewe umewekwa kwa orodha ya wale ambao Januari wanaaga dunia. Sikia nikwambie, unaondolewa kwa hiyo orodha katika jina la Yesu. Sababu chakula hiki lazima kikuondoe kwa orodha ya wafu na kikuunganishe kwa orodha ya wenye uhai na wenye uzima katika jina la Yesu. Sema amen. So, mimi ni chakula.
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani, wakafa.
Yes. Aha.
Hiki ni chakula cha kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Kile chakula kushuka kutoka juu mbinguni, na ndiyo kile chakula ambayo Eliya alikula kutoka wapi? Juu mbinguni. Na ndiyo hiki kiko hapa kwa ajili yako. Fungua moyo wako. Kama yeye alikula chakula hiki na akaishi siku 40 akatembea, why wewe ukishiriki hii, kwa nini hauwezi ishi mwaka mzima? Utaishi katika jina la Yesu. Sababu ndicho chakula sehemu ambayo Waisraeli walishiriki wakatoka kwa utumwa, na ndicho chakula kiko mezani kwa ajili yako. Lazima katika utumwa unatoka katika jina la Yesu. Hiyo utumwa unatoka. Ehe.
Naendelea kusema, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Yes. Aha. Yes.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Aha. Yes.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima ya walimwengu.
Ehe. Yes. Amen. Unaona, hii ndio mwili wa Kristo. Sasa kuna mtu ananiangalia anasema eti pastor, mwili wa Kristo na ni chapati. Ninategemea wewe ukiamua kukula chapati, wewe tu kula chapati. Lakini mimi nimeamua kula mwili wa Kristo na kunywa damu ya Yesu. Sababu ndiyo maandiko inatuambia. Hata wanafunzi hawakukula mwili wake, walikula mwili wake by faith, lakini literally walikula mkate. Literally walikunywa divai. Bwana Yesu asifiwe. So inategemea imani yako iko wapi. So hapa tuna watu wawili. Kuna mtu atakula leo chapati, utatembea tu kawaida. Lakini kuna mtu atakula mwili wa Kristo. Anasema mtu huyo ameunganishwa na uzima, sababu hiki ni chakula cha uzima. Mababa zetu walikula mkate kama chapati wakakufa, lakini wale waliokula mwili wa Kristo lazima wawe na uzima, tena uzima wa milele. So amua kula mkate ufe, ama wewe mwili wa Kristo na uishi, inategemea na wewe. Unaweza iona kama macho ya kawaida, lakini niwaulize, Bwana Yesu asifiwe. Peter, wakati Elisha anaweka kijiti kwa maji, na kijiti ndio kilitakikana kuelea, lakini kijiti kinapandisha shoka ambayo ni chuma, kinapandisha shoka ambayo ni chuma, na chuma inaelea na baadaye wanaiokota. Hebu unaweza niuliza hapa ilitendeka kwa njia gani? Inamaanisha nini? Kuna mambo Mungu ameyaficha katika meza hii. Kuna mambo yamefichwa macho yetu, lakini kwa Bwana yana nguvu zaidi katika maisha yetu. That is why katika ulimwengu huu ukitembea katika imani watakuita mwenda wazimu, lakini yale unayoyaamini yakishatokea utakuwa mwenye hekima kuliko wale waliokuita mwenda wazimu mara ya kwanza.
Mkate tumeuona kama mwili wa Kristo. Anasema yote anayeshiriki ataishi na hata kufa katika jina la Yesu. 2025 utaishi na jamii yako kwa jina la Yesu, utaishi na watoto wako kwa jina la Yesu, mafanikio yatakuwa upande wako kwa jina la Yesu. Sababu hii imetosha kukutia nguvu za kuishi na kuendelea katika jina la Yesu. Malizia hilo andiko.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema,
Wayahudi walishindana, hata sasa hivi kuna mtu anashindana.
"Awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?"
Wewe si wa kwanza, wewe si wa kwanza, lakini endelea kushindana. Ehe.
Basi Yesu akawaambia, "Amini amini nawaambia,
Yesu akawaambia, nami nawaambia, amini, mama Mbarikiwa, believe. Hii imetosha kukufungulia mlango wa ndoa, sikudanganya. Inategemea umekuja kwa hii meza kwa staili gani, unatazamia nini? Walishindana Wayahudi, Mafarisayo walishindana, wakasema huyu atatupea mwili wake tuule kwa njia gani? Na sasa kuna watu wanashindana, eti kwanza najichosha mwili wa Kristo na ni chapati. Hiyo ni shauri yako wewe, kula chapati, enda nyumbani. Lakini sasa angalia, ukiikula kama chapati bado umefeli, kwa sababu kakitu wanakupea wani haushibi. Ukiikula kama blackcurrant hata ikumalizi kiu, bado unafeli. So ukubali tu ingie katika imani ya Kristo na baadaye ushiriki meza ya Bwana kwa mtazamo wa damu ya Yesu na mtazamo wa mwili wa Kristo, na baadaye kuletea matokeo katika jina la Yesu. Usiendelee kushindana ndani ya moyo. Acha moyo wako ikubaliane na hisia zako ya kwamba sishiriki blackcurrant, ninashiriki damu ya Yesu. Sishiriki chapati, ninashiriki mwili wa Kristo. Na baadaye uone kitakachotokea. Lazima mapepo na wajukuu wake watakuachia na utakuwa huru kweli kweli katika jina la Yesu. Hey, soma haraka haraka ile andiko.
Yesu akawaambia, "Amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake Mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Yes. Yes.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen.
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
Amen.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Amen.
Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali wakilaye chakula hicho wataishi.
Yes. Yes. Amen.
Maneno hayo aliyasema katika sinagogi.
Nitakuachie hapo. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia kwamba hiki ni chakula kutoka juu mbinguni. Sasa utasema kutoka juu mbinguni nani hapo juu kwa duka. Hiyo ni shauri yako. Lakini mimi naamini ya kwamba kimetoka juu mbinguni na kimeandaliwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea unakila kwa njia gani, unakishiriki kwa njia gani. Mimi sijui unatazamia nini mwaka wa 2025. Ni nini unataka Bwana aweke kwako? Ni nini unataka akuondolee? Na ni nini unataka akufanyie? Kuwa na hiyo mitazamo tatu. Unataka aweke nini kwako? Unataka aondoe nini? Unataka akutendee nini? Kuwa na huo mtazamo wakati unashiriki hii meza ya Bwana. Ni mng'ang'ano gani umeupitia kwa muda ambao ungetaka Bwana akuwekee mbali? Ni vita gani umeipigana kwa muda ambao ungetaka Bwana akushindanie? Anasema ya kwamba atavunja mkono wa washindani wako na ataondoa ile silaha wanaoitumia kuangamiza maisha yako. Today inaweza tendeka katika maisha yako kama utaiamini. So leo ningependa watufunulie hii. Hatutagawa, wewe mwenyewe utajichukulia. Kabeseni ndiyo haka, anza kwa mkate na baadaye shiriki kikombe. Tupa hapo kwa kifuniko hapo. Rudi mahali, endelea kuomba. Tumebaki na dakika 10. Tunaweza zitumia tuombe. Na wakati tunaomba, mwambie Mungu kile ambacho ungetaka afanye. Mwambie Mungu kile ambacho ungetaka aondoe. Mwambie Mungu kile ambacho ungetaka kitendeke kwako. Bwana Yesu asifiwe. So watuzimie hiki. Mwambie Mungu kile ambacho.